To say this. Now bunge la mwananchi, since the national government imeingia opposition, opposition wameingia serikalini. We have a mongrel of government. Now bunge la mwananchi, this is whereby we take officially the opposition leaders of this country. It is bunge la mwananchi, whereby kuanzia sasa hivi tutakuwa tunaita wale watu wanafanya our cabinet wanakuja hapa, tunawafanyia oversight na tutakuwa tunaenda kotini kama wamekeuka sheria zimesetiwa. Another issue I wanted to speak about is about religion. Nimesikia watu wamepiga religion sana. Watu wamesema, "Oh, makanisa imetuwekea hii shida." Lakini mimi kuna kitu moja naongeanga na naulizanga kila mtu. Pastor akitaka gari, nyinyi watu mnamchangia pastor anunue gari. Lakini wewe ukitaka gari, pastor anakuambia omba sana ndio ununue gari. Si mtu hapo kuna shida kubwa hapo. Wewe ukitaka gari, pastor anakuambia omba. Yeye akitaka gari anakuambia mchangie. Kuna shida. We are in a mess. So mine is this. Wewe kama mtu unaendanga kanisa, wewe kama Mkristo unaendanga kanisa, please angalia jirani yako, ule mtu mnakaa na yeye, make sure is okay. Acha kupea mapasta pesa because wao kazi yao siku hizi ni kuvaa masuti kubwa kubwa, kukaa na sometimes mmeona hata wanakula kondoo, si ndio? Yes, they are eating kondoo. So kondoo mingi wanakula kondoo hadi za Uhuru zilipotea, mliona hadi mapasta wengine walipatikana nazo. But what I'm saying is this, kanisa isikuingishe kwa mambo yenye hufai kufanya. Okay? So don't allow religion ikumanipulate that this is like last election nilisikia watu wengine wakisema, "Oh, sijui Ruto ni wa Mungu, ule mtu mwingine ni wa shetani." Oh, so you have seen that hakuna mtu anatokanga kwa Mungu. Kila mwanasiasa tumbo iko mbele. Hata than mimi ndo naweza change kidogo ninyoroshe maneno, au wengine wote ni wakora. Na nataka ni mshukuru former President Uhuru Muigai Kenyatta. Jana ameonyesha he is still the leader in this country. He made a call to Vietnam and they allowed. Sijui kama umeona. Unajua nimesikia watu wakisema, "Oh, Ruto phone yake ilikataliwa, haikukuwa inaingia." But through Matiang'i and Uhuru, Matiang'i through mambo ya World Bank. Get that, please. As I wind up, as I wind up. So it is through Matiang'i and Uhuru, Nduta is alive today and namwambia Matiang'i, endelea hivyo, tufanyie kazi huko nje vizuri hivyo, kazi imeanza.
Kazi ya Matiang'i. Matiang'i ameanza kazi.
Sawa Kasarani.
Na mambo nikimalizia ni hii.
Kazi ya Matiang'i ni nzuri.
Nataka niongee hivi nikimalizia. With this order. Nataka niongee hivi nikimalizia. Kuanzia kesho wale watakuwa hapa bunge na tumeanza kuandikia all the CS, watakuwa wanakuja hapa, we oversight them. Watakuwa wanakuja wanatuambia matarajio yao ni gani and where we are as a country, the situation tuko in na what are their nini iko kwenda mbeleni. So we are thinking that this government is in opposition and opposition is in government. Watakuwa wanakuja hapa tuna oversight because we are the only official opposition leaders in this country. We are very direct. We are very
And agitating for the rights of